Sawa. Aha, tuelekee kwenye jinsi ya kurejea.
Kwa hiyo jinsi ya kukomboa nyota, mimi napenda nizungumze mbinu hizi za kukomboa nyota ya mtu katika jina la Yesu. Sitaki nikuambie mbinu ya kukomboa kwa nguvu za uchawi wala uganga, kwa sababu Biblia yetu inasema hakuna uchawi katika Yakobo wala uganga katika Israeli. Na sisi wa Kristo, watumishi wa Mungu, ni warithi wa Israeli na Yakobo kwa njia ya imani. Kwetu hatufundisheni uchawi. Hata haya nayafichua kwa sababu nilikuwa huko before. Sasa jinsi ya kwanza ya kurudisha nyota ni maombi. Na maombi yanayohusika kurudisha nyota, kwanza kabisa ni toba. Wewe mwenyewe, aidha uliyekamatwa nyota au kama sio wewe, yule aliyekamatwa, omba toba kwa ajili yake. Unapoomba toba, toba ni maombi yana kazi mbili. Kazi ya kwanza ya toba inaweka mpaka kati ya wewe na ile shida iliyokuaffect maisha yako. Na ndio maana kuna kitabu ambacho kimesema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari kama wa 16, basi ungameni dhambi zenu ili mpate kupona, kwa kuwa kuomba kwa mwenye haki kunafaa akiomba kwa bidii. Kwa hiyo toba, unapoomba toba, uponyaji unatokea kwako, maana unatengwa na ile shida. Kwa hiyo wale watu wote waliomiliki nyota yako kwa toba wanalipuka. Kinawalipua nini? Ni kazi ya pili ya toba. Kazi ya pili ya toba inamfanya Mungu aamke kwa ajili ya maisha yako na kukutendea mema. Nitoe mifano miwili ambayo ina faida ya toba. Unakuta kitabu kile cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, wakiziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kusamehe maovu yao na kuponya nchi yao. Toba ni kukiri udhaifu wako, ni kutubu makosa yako na kukiri umeshindwa kwa akili zako, ila imebaki ni nafasi ya Mungu wako. Lakini andiko la pili linalotambulisha toba, sikumbuki vizuri, lakini mtaje ule mfano. Yesu wakati anapita kwenye miji na vijiji akamkuta mtu mmoja alikuwa kipofu miaka, na yule kipofu wakati anaomba msaada wa fedha akasikia msafara, kelele nyingi, akamshika mmoja wa wanafunzi aitwaye Filipo, akamuuliza kuna nini? Yule mtu akamwambia, Yesu Mnazareti anapita. Wakati huo Yesu alishapita, lakini yule baba akapiga kelele, Yesu, Yesu, Yesu. Wakati anaita Yesu, yeye Yesu anazidi kuondoka. Lakini aliposema mwana wa Daudi unirehemu, yani ile tu kusema unirehemu, Yesu akasimama na akarudi kwa yule kipofu. Na sio yule kipofu tu alianza na kuweka maombi. Lile neno unirehemu lilimfanya Yesu kurudi, na Yesu akaja akamuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Na yeye akasema nataka kuona tena. Hakuhoji kitu chochote. Yesu kaweka mikono upate kuona, kipofu akaona. Kwa hiyo muujiza wa kukomboa nyota yako unakuja kwa toba. Kwa nini tukomboe toba? Kwa toba, ili ukamatwe na shetani kwa aina yoyote ya kazi za kichawi, lazima zikamatwe kwa kutumia udhaifu wako yani dhambi. Na Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya. Usipende kujihesabia haki, ila kiri makosa yako ili Mungu akurehemu na akakuponye na kurudishia haki zako. Hiyo ni namna ya kwanza. Sasa ukishaomba toba, maombi ya pili ni maombi ya kujifarakanisha na milango ya kuzimu. Tunaposema kujifarakanisha, maana yake ni kuchukia na kuchukiwa. Milango ya kuzimu nayo ni shetani, yani Lusifa, na malaika zake, yani aina zote za majini na mapepo na maajenti wake, vyama vyote vya waabudu shetani. Kwa hiyo unazikataa vile vifungo na unakataa nini? Zile dalili unazozihisi kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwenye mfumo wa maisha yako zinazotambulisha kumilikiwa nyota. Unazikataa na unavifuta vile vifungo na kumkiri Yesu kwamba amekukomboa. Utakaposimama namna hiyo, utashangaa rada zote hazikuoni. Utaanza kukutana na watu wanakuuliza, mbona siku hizi huonekani, umehamia wapi? Hiyo kumbe inathibitisha kwamba rada zote hazikuoni na nyota yako sasa iko mafichoni, inahitaji kukurudia. Sasa hapo sasa kwenye hatua hiyo ya pili inatengeneza hatua ya tatu haraka sana, ambayo ndio ya mwisho, ambayo hatua yenyewe ni bidii yako ya kumtafuta Mungu. Ongeza spidi. Kama ni ulikuwa unaomba, anza kufuruliza kuomba, changanya na kuimba kwaya. Jifunze sana neno la Mungu kwa maarifa ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukishabahatisha hapo, yani utashangaa kabisa vitu vyako vyote, nyota yako na vingine vinarudi. Mungu si dhalimu. Ndio maana maandiko yamesema kwenye kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 kwamba nami nitakurudishieni hiyo miaka iliyoliwa na nzige, tunutu, palale na madumadu. Kwa hiyo Mungu anarudisha nyota na fidia ya amani, kwa kuwa hata Isaya 14:3 inasema, na itakuwa katika siku hiyo Bwana atakupa raha baada ya taabu yako na utumishi mgumu uliotumikishwa. Kwa hiyo ni uwazi kabisa nyota yako itarudi kwa namna hizo, bidii yako. Kwenye Ayubu sura ya 8 mstari wa 5 pia Biblia imesema, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa Mungu ataamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Mstari wa 7, tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Kwa hiyo ile bidii inafanya kurudisha mafanikio na kila kilichopotea. Kitu cha mwisho cha nne, sadaka. Lazima utoe sadaka mara nyingi, mara kwa mara, ambayo ile sadaka inaitwa sadaka ya ukombozi na sadaka ya wakfu, yani ya dhabihu, lakini na sadaka ya shukrani kwa Mungu wako. Kwa nini? Sadaka zinasimama kuvunja ile nguvu ya kafara inayokushitaki kwa hati ya mashitaka kichawi na kutangaza agano jipya la kimadhabahu kwa Mungu wako, ambalo litakufanya kuwa na maisha ya amani siku zote za maisha yako, wewe na nyumba yako na watoto wako. Kwa hiyo hiyo ndio mbinu ya kurudisha nyota yako. Kwa hiyo mfumo wa nyota, watu wa Mungu, na kurudisha kwake ni hivi. Nataka nikwambie, asikudanganye mtu kwamba udongo wa kiwanja chako utarudisha nyota yako, au leta hela 200,000, 800,000, Milioni kwa viwango unavyopangiwa na nabii kwamba ndipo utakapotoa aombe nyota irudi. Mungu arudishagi nyota kwa mfumo huo, kwa kuwa haangalii hela, haangalii uwezo wako wa kumiliki, anaangalia moyo wako. Kwa sababu angeangalia hela, kuna mtu ameibiwa nyota na hana hela. Kwa maana hiyo asirudishiwe, wakati Yesu ni mwenye huruma na amepigwa, amekufa kwa ajili yetu sote na akafufuka. Mungu anaangalia moyo wako na toba. Ila hizi hatua nilizozisema, fuatilia hata sasa hivi. Kama utashindwa kujiongoza kuomba, nipigie simu hata mimi takuelekeza, omba hivi, twende hatua hii, twende hatua hii, utashangaa pap. Na ninashukuru Mungu kuna watu ambao nimeshaomba nao na nikawaelekeza kwa maombi haya mpaka sasa. Mwingine alikuwa akifungua duka hauzi, lakini sasa hivi anauza. Mwingine alikuwa yeye amefukuzwa kazi, lakini Bwana amemrudishia kazi. Mwingine alikuwa ndoa imevunjika, wameshapeana taraka, tena tu hapa Mwanza pale Buhongwa, Mungu ameshamrudisha na mume wake, wako kwa pamoja wanaishi. Kwa hiyo nyota inaweza kurudishwa kwa njia hizo katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa mada hiyo nzuri kabisa. Kuna maswali ya ziada hapa ningependa niweze kuongezea wakati ambapo nahitimisha mada hii. Swali mawili tu. Swali la kwanza, Mkristo ana umuhimu gani wa kufahamu kuhusiana na masuala haya ya nyota? Kama Mkristo, kuna faida ama umuhimu gani aweze kufahamu haya masuala ya nyota? Lakini pia swali la pili, au tuanze na hili kwanza, jibu kwanza hili alafu tutaenda na hili.
Asante. Asante. Kwanza uelewe kama nilivyozungumza kwamba swala la nyota halimuhusu mpagani peke yake, linamuhusu hata Mkristo, kwa sababu unapookoka, kuokoka ni kutengwa mbali na hatari inayogharimu kifo. Ndiyo maana ya kuokoka. Hatari yenyewe ni maisha ya dhambi, ambayo hayo maisha ya dhambi ndio kiini kinachosababisha hata nyota yako kukamatwa. Sasa usipofahamu mfumo wa nyota yako jinsi ilivyokamatwa, unaweza ukaendelea kuishi kwa mfumo ule ule ndani ya uokovu wako na ukamilikiwa kwenye ulimwengu wa roho na ukamuona Mungu kwako hatendi muujiza, maana umeomba muda mrefu lakini havipo. Na hii unaweza ukashangaa, unapiga maombi, unaombea wengine wanafunguliwa, ila wewe ufunguki. Unasaidia wengine wanafanikiwa, ila wewe uko pale pale deep deep. Hii ni wazi kabisa kwamba kifungo kipo, ila hakihusiani na yale maombi unayoomba. Kimekufunga kwa kutumia asili hizo za nyota yako. Kwa hiyo Mkristo, umuhimu wa kutambua nyota ni vizuri sana ufahamu eneo hili, kwa sababu ukishamuelewa adui yako amekufunga wapi, inakuwa ni rahisi kushindana naye bila kusubiri ufunuliwe. Na ndiyo maana Mungu mwenyewe alisema hivi, yale mnayoyaona ni yenu, yafanyeni, lakini yale msiyoyaona, hebu niulizeni kwa habari ya wana wangu na binti zangu. Eneo hili, na ninajua hapa napoongea na wewe, unaponisikiliza, tayari umejua siri ya mateso yako. Kama ukigundua kwenye nyota yako kuna shida, anza hatua hizi katika jina la Yesu. Utaona kifungo kimoja baada ya kingine kinaachia upesi, na utakuwa na maisha ya tofauti yenye ushindi wa ajabu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Mkristo kujua siri hii ambayo adui yake anaifanya kwa ajili ya maisha. Na ninaeleza kwa ujasiri na uchungu kwa sababu mfumo mzima wa utendaji kazi wa shetani kwa kuonea maisha ya watu, kiini kikuu ni nafsi ya mtu. Wawachezaji na hela zako Wanaona hela zako kwa kutumia nyota yako. Wanaona watoto wako kwa kutumia nyota yako. Wanaona mali zako, magari yako, mashamba yako, huduma yako, hata uimbaji wako, kuhubiri kwako kwa kutumia nyota yako. Mfano, Gwajima wakati anatuibia misukuli, tulianza kuiwinda nyota yake ili tumuue kwa kutumia nyota yake. Bahati mbaya, kwa sababu wakati huo nakumbuka alikuwa connected sana na maombi, mara maombi ya siku 20, mara maombi ya siku 40, mara maombi ya kurudisha, mara maombi ya kupiga, mara maombi ya kufanyaje. Kwa hiyo tukawa tunamsoma nyota, tunaiona na ACD zake, ila tukipiga kombora tunakuta amefutika na ni kondoo mtoto yuko katikati ya damu. Tunasema toba aisha kafilulai wala ina salam tafifu alikafiluna, huyu hatumuwezi mpaka aikufuru taulati. Kwa nini? Tumefeli kwa kutumia nyota yake, imemilikiwa sana na Yesu. Kwa hiyo Mkristo akifahamu eneo hili, itakuwa ni rahisi kummilikisha Mungu nyota yake.
Amina, amina. Swali la pili na la mwisho kabisa ni wengi wanaamini haya masuala ya nyota yanapotajwa tunazungumzia masuala ya uchawi moja kwa moja, na ndio maana makanisani hakuna sana masuala haya ya nyota.
Na
Hata wahubiri wengi hawahubiri kabisa masuala haya ya nyota, huku wengine pia wakizuiwa kuyafuatilia, wakiamini kwamba unapoyafuatilia haya masuala ni namna ya kujifunza uchawi na haimpendezi Mungu. Kwa upande wako wewe unasemaje kuhusiana na hili? Je, masuala ya elimu ya nyota yanahusiana na uchawi moja kwa moja ama ni vipi?
nashukuru pia kwa swali hili zuri, na ninapenda nizungumze kwa sababu mi mwenyewe ni mchungaji wa kanisa hilo hilo la kiroho, na kanisa ninalochunga ni Tanzania Assemblies of God na ni TAG. Na naweza nikashukuru Mungu kwamba nimepata walezi wanaonilea huduma yangu katika kanisa hili. Ni kanisa lina msimamo, halitaki mzaha juu ya imani. Na katika kanisa hili nilipata hata changamoto kubwa wakati nimeanza kueleza habari hizi, kwa kuwa ilionekana naleta imani nyingine, aidha imani potofu. Lakini nilikuwa jasiri nisiyetaka kushawishiwa wala kusikiliza mtu katika eneo hili, kwa sababu kama nilivyosema, nina uchungu juu ya mwanadamu kwa kile nilichomfanyia. Toba yangu mimi kwa mtu ni kumtaka Mungu akurudishie haki zako. Na ninakwambia hili jambo, yaani moyo wangu bado una uchungu. Mimi nimefanya kazi za kichawi, nimetesa watu, na watu wengi tuliowafunga ni washirika wa makanisa. Na hiki kitu ninachokieleza, unayenisikiliza, na sio wewe tu mtangazaji, labda na hata anayenitazama, piga picha ya hiki ninachokieleza: kukataliwa, kufiwa fiwa na mifugo, wanyama, kuanzisha vitu vinaferi, umasikini na nini. Angalia kanisani kwenu, wengi wamemilikiwa. Sasa tukisema hivi vitu ni vya kichawi tu, maana yake hatutavikemea kanisani. Shetani atatumiliki mpaka lini? Nataka niwaibie siri walokole. Biblia imesema mpingeni shetani naye atawakimbia. Na kwa kuwa imesema mpingeni shetani, unampingaje? Si mpaka ujue yuko wapi, anatumia nini kukupiga, ana nguvu kiasi gani, amekaa wapi. Hivi vitu ni vya ushirikina, ndivyo tulikuwa tunavifanya kwa ushirikina, lakini vimeinfect sana walokole waenda mbinguni, na ni mbinu nyingi za kudhoofisha makanisa, kunasa nyota zao. Nafikiri nitakapoeleza mada 21 za mbinu 21 za kulitesa kanisa, hata hii nayo imo. Unaona? Sasa kwa mfumo huo ni muhimu sana Mkristo ujue siri ya nyota, na sio ushirikina tu.
Katika swala la kupambania ukombozi wa nyota yako, hata wewe Mkristo unahusika kabisa kukomboa. Na nataka labda nitoe mifano miwili. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanani, wanafika pande za nchi ya Moabu. Baraki mfalme wa Moabu akatuma wajumbe akijua wana wa Israeli habari zao wamekuwa ni watu hawapigiki na nchi yoyote katika vita. Akasema wana nguvu ya ziada ya kiimani, ili niweze kuwapiga na kuwaondoa katika nchi yangu, nikaombe msaada wa kiimani. Wakampelekea msaada huyo mtu aliyekuwa anarani watu kwa jina la Mungu. Huyo mtu aliitwa Balaam. Sasa ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 31 yote utakuta Balaam siri yake alikuwa ni nani? Huyu wakuwa mtumishi wa Mungu alikuwa ni mganga wa kienyeji, na ndiye aliyekuwa anatumika na miungu miwili, Orebu na Zeebu. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mchawi, nabii wa kipepo, ingawa alikuwa anatumia wakati mwingine kujifichia katika maombi, kumuuliza Mungu. Sasa walipoenda kumwambia habari za Israeli, ye mwenyewe machale akamcheza akasema, hebu niende nikamuulize kwanza Mungu. Kumuuliza Mungu ni nini? Alienda kupiga njanga mafundo, asome nyota. Akakuta hii nyota sio ya kichawi, sio ya mizimu ya mahurunati, ni Mungu mwenyewe. Na ndipo Mungu akasema na Balaam kwamba usiende kuwalaani hawa watu, kwa kuwa tayari wamekwisha kubarikiwa. Lakini kwa kuwa kulikuwa na roho ya asili yake yeye naye kilingeni, waliendelea wakina Baraki kumlazimisha, na mwisho akaenda, ambapo muujiza ukatokea, punda akaongea kama binadamu. Lakini hata alipoongea, Balaam aliendelea kusoma nyota ya wana wa Israeli, na ndipo Mungu akamwamuru kuwabariki. Hapo ndipo akatoa baraka hizi. Na niseme ni nukuu, Hesabu 24:17 inasema hivi: ninamuona lakini si sasa, ninamtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Israeli, na pembe yake ya fimbo ya enzi sijui itakuwa juu ya pembe za Moabu. Anaongea nyota gani? Yesu. Alimuona Yesu ambaye ndo Mungu wetu miaka mingi, mamia huko kabla hajazaliwa. Kwa hiyo ndo nirudie tena, mchawi ana uwezo wa kuona nyota ya askofu, anaweza kuona nyota ya mchungaji, anaweza kuona nyota ya mlokole, ila kama una Yesu sawasawa, anashindwa kuimiliki kwa sababu ya tamko la Mungu. Hawezi kulanika huyu, maana amebarikiwa. Sasa kwa kuwa ukitambua sasa siri iliyoko hapo, utaendelea kuishi na kuutunza huo uaminifu wa wokovu, ili usije ukaharibu baraka ya Mungu ukaangukia mikononi mwa kumilikiwa na roho za kuzimu. Lakini pia wakati Yesu amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2, mamajusi wa mashariki walileta zawadi ya uvumba na manemane, lakini walipofika kwa Herode walimwambia nini? Kwamba Kristo, yani kwamba huyu mtoto yuko wapi? Yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi, kwa maana tuliiona nyota yake, nasi tumekuja kumsujudia. Hawa mamajusi sio wanajimu tu eti wanasayansi wasomi wa nyota. Hawa walikuwa ni waganga wa jadi, ni wachawi waliokuwa wanatumia kufunga mafundo, kusoma nyota na kubashiri. Hata sasa hivi mamajusi wa jinsi ile wamo, wanabashiri majira na nyakati ya mwaka Kwa kutumia kakakuona, ambayo kakakuona kwenye elimu ya fala kichuo cha maarifa ana advertise jini ya mtambuzi ambaye anaitwa Jaa. Kwa hiyo wale mamajusi waliiona nyota ya Yesu wakati kazaliwa. Kama Yesu angekuwa nyota yake ni kama ya Amieli Katekela, asingefika Goligota, angezimika mapema kabisa, bado hata hajabatizwa na Yohana. Kwa hiyo naeleza tu uelewe kwa nini tunafuatilia habari hizi wa Kristo. Lakini pia nyota ya Yesu waliyoiona, kwa nini yeye Balaam alisema fimbo ya enzi itakuwa katika Yakobo, na hawa wakasema yuko wapi yeye mfalme wa Wayahudi? Pembe Yesu, nyota ya Yesu nayo ina pembe tano, maana ni mwanadamu yule, ila kwa kuwa ana uungu ndani, kuna kitu kizito sana tofauti na nyota yetu. Pembe tano za nyota ya Yesu. Ndio maana ukimtaka Bwana na nguvu zake, jina la Yesu likikaa kwako, nyota yako itakuwa salama kwa sababu ya pembe za nyota yake. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, ambapo wanasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mtoto nani? Binadamu Yesu. Tumepewa mtoto mwanaume, binadamu Yesu, mfalume. Pembe ya kwanza, uweza wa kifalume uko begani mwa kwake, yeye ni mfalme. Na hiyo ndio pembe waliiona mamajusi, na ndiyo aliyoiona fimbo ya enzi Balaam, utawala, uwezo wa kifalme, ambapo utawala kwenye pembe ya nyota ya mtu ni uongozi. Lakini akasema hivi, naye ataitwa, pembe ya pili, mshauri wa ajabu. Lakini pembe ya tatu, Mungu mwenye nguvu. Pembe ya nne, Baba wa milele. Yani ana umilele ndani, ana nguvu za Mungu zisizo na ukomo. Lakini pembe ya tano, mfalme wa amani. Hizi pembe tano za nyota ya Yesu ndo zilimfanya Balaam akabariki, ndo zilimfanya mamajusi akafunga safari kwenda Yerusalemu. Kwa hiyo ni uwazi hata sasa hivi tumilikishe Yesu maisha yetu. Tujimilikishe Yesu kwenye nyota zetu. Ndio maana Yesu alifungua njia akasema, hatuiti sisi watumwa bali ni rafiki zake. Na kwenye Yohana 15 anasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Maana yake ukiwa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako, nyota yako iko ndani ya nyota ya Yesu. Nyota ya Yesu iko ndani ya nyota yako, utafichwa. Ila ukitoka unapigwa. Ni muhimu sana Wakristo waenda mbinguni wenzangu, tufuatilie habari ya nyota, tukomboe kwa jina la Yesu aliye hai.
Na ili isihusishwe na kwamba na masuala ya ushirikina, inabidi ufuatilie vipi? Yaani
Simama na neno la Mungu. Na nipende tena nishauri kitu. Mafunuo, ndoto, utabiri na ubashiri havitoshi kudhihirisha sauti na uwepo wa Mungu, kwa sababu vitu hivi vinatambulishwa na milango mitano ya ulimwengu wa roho, ambavyo ni ndoto, maono, mafunuo, maluilui, miujiza, ambapo hivi vitu sasa viko ndani ya hiyo milango. Sasa milango hiyo ya ulimwengu wa roho inatumika aina tatu. Kuna mafunuo, kuna ubashiri, kuna ndoto za kibinadamu. Lakini kuna mafunuo, kuna ndoto, kuna miujiza, kuna utabiri na kadhalika vya kishetani. Lakini hivi vile vile tena kuna ufunuo, kuna maono, kuna ndoto, kuna ubashiri, kuna utabiri na nini vya kimungu. Utajuaje kwamba utabiri uliotabiriwa kwako ni wa Mungu? Licha ya kwamba kile alichokisema nabii Kimegusa maisha yako, thibitisha katika neno la Mungu na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa kuwa Biblia inasema mkiongozwa na Roho Mtakatifu hamko chini ya sheria. Lakini Mungu analiangalia neno lake alitimize kwa kusudi lake, pamoja na kuomba, pamoja na kufunga, pamoja na kuombewa, pamoja na kutabiriwa. Tupende kujaribu hizo roho na kuzipima kwenye mfumo wa neno la Mungu. Hapo tutashinda na tutakomboa nyota katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Sawa, namna hiyo mtazamaji na msikilizaji mpendwa, popote pale ambapo unatupata, unapoendelea kufuatilia somo hili, kwa uhakika limekuwa ni somo refu na bila shaka umepata mengi mazuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu kama ambavyo ametueleza. Tumepata mwanga kuhusu masuala ya nyota. Kama una maswali zaidi, najua pengine bado una kiu na unatamani kufahamu zaidi kuhusiana na swala hili la nyota, basi usisite kumtafuta mtumishi wa Mungu hapa kwa ajili ya kumuuliza, naye atakuelekeza zaidi. Lakini pia nikukumbushe kuhusu group letu la WhatsApp ambalo ni yako mawili, la group la kwanza la mtumishi wa Mungu marafiki wa mchungaji Amieli, la kwanza limejaa, na la pili lipo la marafiki wa mchungaji Katekela, sio Amieli, mchungaji Katekela ambaye ndio huyu huyu, yameandikwa hivyo, marafiki wa mchungaji Katekela, group namba 2. Bado nafasi zipo, unaweza ukajiunga, na linki ipo kwenye description pamoja na comment ya hii video ambayo unaitazama wewe ambaye unafuatilia kupitia YouTube. Kwa wewe ambaye unasikiliza tu kwa sauti, unaweza ukatutafuta kupitia nambari za simu tukakuelekeza jinsi ya kujiunga katika haya magrupu na ukawa karibu zaidi na masomo kama haya, lakini pia na maswali ya ana kwa ana na mtumishi wa Mungu. Unamuuliza maswali na unajibiwa wakati wowote, na kunakuwa na mada tofauti na mambo mengine mazuri kwenye hayo magrupu ya WhatsApp na Telegram. Mtumishi wa Mungu, hongera sana na ubarikiwe kwa somo hili zuri.
Amen. Amen.
Naam, na wakati tunafika tamati hapa, hebu tukumbushe tena jina lako na unakopatikana.
Majina yangu ni mchungaji na mwinjilisti Amieli Yaledi Danieli Katekela. Ninapatikana katika mkoa huu wa Geita, wilaya ya Mbogwe, mji wa Masumbwe. Hapa ndipo nipo, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ni jimbo la Geita Kusini kwa makanisa yetu ya Tanzania Assemblies of God. Karibu sana.
Asante, na tupatie kidogo maendeleo. Mara ya kwanza na ya pili ulitueleza kuhusiana na habari za huduma yako. Kwa sasa maendeleo yakoje? Huduma yako inaendelea vipi? Imefikia wapi?
Tunamshukuru Mungu kwamba tulikuwa bado tunaabudu kwenye eneo la makazi ya mtu, na yule mtu akawa ametuambia baada ya miezi mitatu tuondoke hapo, na tunashukuru Mungu kwamba tulipoomba msaada wa kupata eneo la kuabudia, watu kadhaa Mungu amewatumia wakaguswa, na tumeshaanza kulipia tayari eneo zuri kwa ajili ya ibada, na nafikiri kadri michango inavyoendelea, muda si mrefu tutamalizia kabisa, na tutakapomalizia tutakuwa tunaendelea na zoezi sasa la ujenzi, na tunaamini Mungu tutakapokamilisha ujenzi, huduma hii itakuwa na amani, kwa sababu unajikuta mara nyingi uko stress sana kutokana na mazingira tulipo, sio kwetu, na mwenyewe anataka tutoke. Na kama unavyojua huduma ya mchungaji, ukiwa huna kanisa sio mchungaji, na ili huduma yako iweze kusurvive vizuri ni lazima uwe na kanisa. Yeah. Kwa hiyo Mungu awabariki mnaoendelea kusapoti kazi hii ya Mungu, Na Mungu awakumbuke katika ufalme wake. Na mimi sina cha kuwalipa ila niseme Bwana Mungu aliyewaumba na aliyewaambatanisha na wokovu na huduma yake awakumbuke katika nyakati zote popote mtakapokuwa, kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Tukumbushe mawasiliano na jinsi ambavyo watu wanaweza wakakufikia.
Kwa mawasiliano ya simu nina namba 2 ya Airtel na Voda. Airtel inapatikana kwa namba 0693 53 86 84, 0693 53 86 84. Vodacom ni 0756 275 511, 0756 2755 11. Na hizi namba kwa wewe uliye na sadaka yako, unaweza ukatamani kusapoti ujenzi, ukataka kunitumia pesa kwa njia ya simu. Hizi namba zote mbili zinapokea fedha, na lisikuchanganye jina, nimeisajili laini zangu kwa kitambulisho cha mke wangu. Nilitamani sana mimi kumsajili mke wangu kwenye vitambulisho vyangu kwa sababu ya upendo.
Amina.
Kwa hiyo ukisearch pale utakuta jina linakuja ni Ana Justus Nditie. Kwa hiyo ukiliona hilo hakuna tapeli, ndiyo location ya mtumishi wa Mungu Katekela. Na kwa wale ambao wanatamani kusapoti kwa njia ya Western Union, ninatumia majina hayo hayo, Amieli ya Lady Katekela. Na branch nilipo ambapo tunapokelea Western Union ni Kahama ya Shinyanga, Tanzania. Mungu akubariki sana.
Amina. Mungu akubariki sana mtazamaji na msikilizaji mpendwa kwa kuweza kufuatilia. Masomo mengine yanafuata ambao utakuwa ni msimu mwingine tena, mwendelezo wa shuhuda hizi. Msimu wa 4 utakapofuata, basi kutakuwa na mwendelezo wa pati nyingine na kwa ajili ya masomo mengine mazuri kabisa. Mamlaka ya imani yatakapokamatwa unafanya vipi? Tulikuambia kwamba atalielezea pia kwenye somo hili, lakini kulingana na muda hapa hajalielezea hilo somo. Atalieleza pamoja na somo la ACD. ACD ni nini na inahusika vipi na masuala mengine yote itakuwa ni katika hilo somo. Kwa hiyo usikose kufuatilia, pamoja na masomo mengine mengi mazuri ambayo yatakuja kupitia hapa hapa Promover TV. Na kama kawaida, unapopata masomo haya unasambaza kwa wengine pia, na wao wabarikiwe kama wewe ambavyo umebarikiwa, na yanaweza akamfaa mwingine zaidi kuliko hata wewe. Kwa hiyo sambaza kwa watu wengi wezavyo, Mungu atakubariki sana. Na pia kama alivyoeleza mtumishi wa Mungu, unaweza ukamshika mkono katika masuala ya huduma na kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu, na utabarikiwa sana. Pia kama unahitaji kuisapoti Promover TV, milango iko wazi kabisa. Tuwashukuru wale ambao wameendelea kutusapoti kwa ajili ya kufika maeneo mbalimbali kama hivi, kufika Geita na maeneo mengine mengi. Ni watu ambao wanaguswa kwa ajili ya kusaidia kazi hii kusonga mbele. Unaweza ukafanya hivyo, na pia wengine wanatusapoti katika masuala ya kamera na vifaa vingine vya kutuwezesha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mimi nasema mbarikiwe sana na msichoke kuendelea kutoa sadaka yenu kwa ajili ya kazi hii ya Injili, kwa ajili ya Promover TV na kipindi cha ushuhuda kwa ujumla. Fanya hivyo na utabarikiwa sana. Namba zetu za simu ambazo pia unaweza ukazitumia iwapo una ushuhuda. Kama unahitaji kutoa ushuhuda, tutafute. Lakini mna masuala mengine ya Injili, mikutano, semina, warsha, makongamano, uzinduzi na masuala yote ya Injili, tumia nambari hizi pia. Namba ni kujumlisha 255 784 074462 au namba nyingine ya kujumlisha 255 766 294335.
Na namba hizo zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri. Asante sana na nikushukuru kwa muda wako wote ambao umeutumia kwa ajili ya kufuatilia. Tukutane kwenye kipindi ambacho kinafuata, sehemu nyingine ya ushuhuda huu kama ambavyo nimekueleza. Jina langu ni Jacktan Msafiri, lakini ambaye alikuwa ni director kwa upande wa camera 1 ni PK na camera 2 ni Nego Eric Audax. Na mtumishi wa Mungu, ni kupatia nafasi hii wakati tunafika tamati hapa kwa ajili ya kuomba na mtu ambaye amefuatilia kipindi hiki. Tulianza na Mungu, tumalize na Mungu. Yule ambaye amefuatilia na pengine anataka sasa kumpokea Yesu kuanzia sasa, nikupatie nafasi hiyo ya sala ya toba pamoja na maombi ya baraka kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wetu. Karibu sana.
Amina. Na nisizungumze maneno mengi kwa sababu nimekwisha kuzungumza, na ninajua operation ya Roho Mtakatifu inaendelea kuyahudumia maisha yako. Kwa hivyo sasa niombe, funika macho yako kwa imani, weka mkono wako kifuani kama mimi hivi, kisha nifuate kwa maneno haya. Sema, asante Bwana Yesu kwa sababu ya neema yako. Wewe umesema neno hili zito kwa ajili yangu. Unaona nyota yangu ilivyo. Ninakuja kukumilikisha wewe. Naomba usamehe dhambi zangu zote, uyafute majina yangu kwenye vitabu vya kuzimu, na uniandike sasa kwenye uzima wa milele. Kuanzia leo ninakataa kumilikiwa. Ninatangaza ushindi na mpenyo katika maisha yangu na vizazi vyote, kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu, mtazamaji na msikilizaji mzuri wa Promover TV. Bwana, kutana na maisha yake, rudisha haki zake, rudisha baraka yake, rudisha nyota yake, mfungulie hazina za rohoni na upako wa kutawala, kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Nakutakia amani na baraka za Bwana Yesu kokote uendako. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu sana. Amen.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya Philadelphia Fellowship ya nchini Kenya wanakuletea kongamano la neno la Mungu litakalofanyika jijini Nairobi kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 3 hadi tarehe 3 mwezi wa 4 2022. Kongamano hili litafanyika katika ukumbi wa kanisa ni Umoja 2 Market 2 mkabala na Mgumo Nasari. Muda ni kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni kwa siku zote. Kongamano litaongozwa na mchungaji mwenyeji Margaret Nyambane. Mnenaji mkuu katika kongamano hili ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Amiel Katekela kutoka Tanzania. Wageni maalum ni pamoja na Lilian Blessed kutoka nchini Kenya ambaye pia atatoa ushuhuda wake, Mchungaji Etheli Dramini kutoka South Africa, bila kusahau timu ya Promover TV ikiongozwa na Jacktan Msafiri kutoka Tanzania. Njoo usikie shuhuda za nguvu zitakazokuinua kiroho na kiimani. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa. Kumbuka, kongamano hili litarushwa live kupitia Promover TV. Hii ni kwa ajili ya watu wote. Usikose, utabarikiwa sana.